Aya, nimekuja tupige story.
Okay.
Kwanza hivi unajua mimi ni shabiki wako namba moja.
Inaeleweka.
Unajua?
Inaeleweka.
Yaani kuna kitu waga nawaambiaga watoto majagi waga namwambia. Mimi zamani wakati nasoma unatoa zile nyimbo zako.
Mm.
Huwezi amini nilikuwa nakata zile picha nazibandika ukutani.
Ah, kabla hujaanza mambo yako.
Kabla. Yaani nilikuwa nakupenda kishenzi. Kwa hiyo nilikuwa nakata hivi nabandika.
Safi.
Yaani nilikuwa nakupenda sana. Kwa hiyo sana.
Napenda malyrics.
Hem, niambie kwanza ile nyimbo ya nini Toto Idi.
Mm.
Uliwaza nini kutunga ile nyimbo au ni kweli ilikuwa inatokea au ilikuwa?
Ah, ni matukio tu yale.
Mm.
Ni matukio ambayo yanatokea. Unaona watu wengi walioingia katika masuala ya nani wizi wizi, wanachoma moto na nini. Eh,
Kwa hiyo ilikuwa ni true story.
yanatokea. Ukiangalia sana yanatokea.
Mm.
Maadili yanakuwa sio, unajua tena ujana.
Mm.
Na watoto wengi ambao wanaishi huko.
Na nyimbo zako nyingi waga zina message, yani ukisikiliza, yani mtu anakuwa anawaza "Ah, nini cha nawaza nini?"
Mm.
Yani kama let's say Mzee wa Busara.
Ndio.
Yani waga nawaza ni vitu ambavyo vilikuwa vinakutokea unaviona au ulikuwa unaandika tu inakuja kichwani au yani ilikuwaje?
Mara nyingi huwa tunatungaga nyimbo. Kuna nyimbo za aina mbili. Kuna nyimbo za kufurahisha tu watu wacheke wafurahi, na kuna nyimbo za kuelimisha. Lakini nyimbo nyingi sana mimi zinakuwa zina true story ya hiyo.
Mfano kama hiyo Mzee wa Busara, true story.
Wapo watu wa hivyo. Hujawahi kusikia kwamba kuna watu nani wanapaa na ungo, watu wengine wachawi. Mtu unaweza kurudisha nyuma kimaendeleo. Wapo wazee wa hivyo.
Ah, mi nasikiaga tu kama story lakini sijawahi kuamini yani kwamba kweli ni vitu vinatokea.
Mm. Ah, vitu vipo hivyo. Hujawahi kukutana navyo sasa.
Sijawahi kabisa yani.
Mm.
Na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao sijawahi kusikia skendo zao, labda ni Nature iko na huyu yuko na huyu, zaidi ya ile story ya Sinta. Kwanza anyway, Sinta ni kweli ulikuwa na date na Sinta,
Ai, ile ishatoka ishapita.
lakini ilikuwa kweli, ilikuwa true story.
Ilikuwa true story eh.
Sasa wewe ulimtungia nyimbo,
Si ndio vizuri, ndio fresh.
alifanya nini mpaka ukamtungia? Sasa nyimbo ulimtungia ukamsema,
Ishapita hiyo.
ishapita.
Mm.
Okay, kwa nini sijawahi kusikia skendo and like Nature iko na huyu? Maana kuna wasanii wengi ili waende au wafanye nini, utaona wana skendo hizo za kutembea na huyu, kufanya hivi kufanya hivi, lakini wewe zaidi ya music hamna skendo yoyote.
Ah, mi nadhani nilivyoingia kwenye muziki, kikubwa nilikuwa nataka kuelimisha jamii. Umeona bwana, nitafuta jina kuelimisha jamii, na ndio maana umeona sipendi mambo mengi sana. Sipo fluent hivyo kama kufanya mambo mengi ya kujulikana, nishajulikana. Kwa sababu mambo mengine tena utu uzima huwezi kufanya vile kama ulivyokuwa unafanya labda zamani ulikuwa mdogo.
Mm.
Sasa hivi watu wazima, sasa tushakuwa watu wazima.
Okay. Na let's say wasanii ambao wanakuja sasa hivi unaweza ukawashauri nini, labda kitu gani wafanye ili waweze kufika level kama ambayo uko wewe, kwa sababu wewe ni msanii wa siku nyingi, lakini bado uko hapo juu, hujawahi kushuka. Yaani leo wewe useme unafanya show hata pale uwanjani Benjamin Mkapa, bado watu watajaa. Siri ni nini?
Yaani wasanii wachanga wanatakiwa kwanza wajue kwamba mziki ni kazi kama kazi zingine. Fanya mziki kwa maendeleo, kusaidia wazazi na wewe mwenyewe katika maendeleo ya kwako vile vile. Na kama sisi tunavyofanya. Na maana wewe unaweza, kwa maana hata kuniona ona huwezi, lakini kufuatilia maendeleo yangu utayakuta, utajua.
Okay.
Mm. Wafanye mziki kazi, sio blaza man wanasema.
Sawa sawa. Umeoa?
Na nishaoa, nishachaga zamani.
Umeoa na umeoa watoto lakini?
Eh,
Okay. Nitajua wasanii wako watatu bora
wapi sasa?
Bongo.
Bongo. Mimi wasanii naona watu wakali.
Lazima kuna ile top 3.
Ah, naona wote wakali kwa sababu.